Yesu ananifurahisha sana. Imagine Yesu amesema hivi, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, si ndio? So mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata. Kazi yangu mimi ni nini? Kupona ni issue yangu mimi? Si issue yangu, ni issue yako wewe. Kwa sababu mimi mpaka naweka mkono juu yako, nimeamini. So nimekuwekea mkono, pona, hujapona, pona, hujapona. Sio issue yangu. Hiyo ni wewe. Biblia inasema Yesu alienda kijijini kwao, akashindwa kufanya miujiza. Neno akashindwa sio hakufanya, kushindwa. Maana he tried, alijaribu ikashindikana. Alafu anamalizia anasemaje? Kwa sababu ya uhaba wa imani zao. So the man tried to heal, kwamba hivi ndivyo naponyaga wengine, mbona nyinyi hamponi? Hivi ndivyo nawekaga mikono kwa wengine wanapona, mbona nyinyi hamponi? Yesu akasema no, sio shida, shida sio mimi. Kwa sababu mimi ambaye naponyaga wengine ndio huyu ambaye niko hapa sasa hivi. Na mimi ni Mungu, sijafanya dhambi yoyote. So shida sio mimi, ni hao watu wana mavitu yao. Kwa hiyo ili mtu apone ni lazima mwenyewe akue kwenye level ya ufahamu kwamba mimi am okay. Biblia inasema hivi, yeye mwenye uwezo wa kuviita vitu ambavyo haviko kana kwamba vipo. Imagine Yesu anaita kitu ambacho hakipo kana kwamba kipo. So anasemaje? Mimi ni mzima, lakini ukimwangalia mtu ni mgonjwa. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima, anatembea. Mimi ni mzima, anatembea. Wewe ni mzima, ndio mimi ni mzima. Lakini mtu anakuwa unachechemea, wewe ndio unaniona mimi nachechemea, lakini mimi najiona ni mzima. Jamaa anapambana, mwili unakataa, lakini anachopambana ni kuaminisha akili yake kwamba do you know, Mungu ametupa mfumo ambao una uwezo wa kutengeneza uponyaji tukiwa sisi wenyewe. Nikuulize swali moja, jikate hapa, usiende hospitalini, utapona? Utapona? Kwa Mungu ameweka mfumo wa kukuponya wewe mwenyewe automatic tu huko huko ndani. So kansa ina uwezo wa kupona, lakini mpaka akili yako ikipona kwamba kansa inaisha, kansa inaisha. Kama tu unajikata hapa afu unasema ah, siende hospitalini, baada ya muda inajifunga. Mmeona kwa TB Joshua anaombea mtu kansa ya ziwa inapona. Kansa sio mavidonda, mtu ameoza hafai, kidonda kinapona. Kilikuwa hakiponi miaka yote, kwa nini? Kwa hiyo maana yake kuna jamaa tu alikuja kama hivi, kwanza leo umepona. Jamaa akaamini. Ha, TB Joshua mtu mzima kabisa, mtu wa miujiza. Ameniambia nimepona, niendelee kuteseka? Mimi nimepona. So jamaa neno tu umepona likamwaminisha na akaamini amepona. Nini kinatokea? Akili inaanza kutengeneza mfumo wa kujiponya wenyewe. So kemikali zinaanza kutengenezwa, cells ambazo zimekufa kwenye kidonda, kwa sababu kama mtu anakuwa na kidonda maana yake kuna cells zimekufa. So zinatengenezwa zingine, kidonda kinafunga. Miaka 5, 6 unaumwa, lakini kwa neno tu moja tu mtu amekwambia umepona. Mtu hawezi kutembea. Mtu mmoja anamwambia tu wewe kuanzia leo nyanyuka umepona. The same person, mtu yule yule. Hauoni nguvu ikiingia, unashangaa tu amenyanyuka, ameanza. Baadaye nini kinamfanya anapona? Amen. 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 So kazi kubwa ya mtumishi wa Mungu yoyote duniani, unajua ni nini? Watu wengi wanashindwa kuelewa. Watu wengi wanaamini kazi kubwa ya mtumishi wa Mungu ni kuja hapa, Bwana atakuinua, Bwana atakupa mtaji wa biashara, Bwana atakufanya utakuwa mtu imani. No, no, no. Kazi kubwa ya mtumishi wa Mungu yoyote duniani ni kukuempower, kukuwezesha wewe uyapate yote mema kutoka kwa Mungu bila yeye kuhusika. Yaani ndio kazi kubwa ya mtumishi wa Mungu. So mimi kazi yangu kubwa ni nini? Nikikuona unapambana wewe mwenyewe kwenye shughuli zako kwa namna ambayo nimekufundisha. You know what? Najivunia, nasema wow, nimetengeneza jeshi imara. Wote hapa mlifundishwa A, A, E, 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 O, O. Mwalimu wako akakufundisha akakuchapa ulipokosea. Sasa hivi yuko hapa mwalimu wako? Unasoma hausomi? Unasoma hausomi? Unasoma hausomi? So mwalimu akikuona anasemaje? Dogo ni mimi ndio nilimtoa ujinga, nikaweka A, E, E. Leo hii anasoma. Ndivyo na sisi watumishi wa Mungu tulivyo. Kazi yetu ni kuja kwako na kukuambia we mama, baba, brother, una matongotongo, huoni vizuri rohoni, na kutoa matongotongo ya rohoni. We, uponyaji ni haki yako. Uponyaji ni haki yangu. Unasajili. Uponyaji ni haki yako. Umaskini sio fungu lako. Umaskini sio fungu lako. Kivipi sasa? Nakupa shule, na kutoa matongotongo. So baada ya muda unashangaa yule ambaye ulikuwa unatembea kinyonge like sina hela, maisha magumu, baada ya kutoa matongotongo unabadilika huko, unasemaje? Mimi sina hela, Yesu, lakini Yesu alifanyika maskini, mimi ni tajiri. Kwa hiyo mimi tayari ni tajiri, lakini kwa namna fulani ambayo sijajua tunakuaje tajiri, lakini tajiri ni haki yangu. Si ni sawa? Si ni sawa? Wagalatia anasemaje? Mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Just imagine wewe ni mmiliki wa vyote, lakini kwa nini haupati? Wewe ni nani? Ni mtoto. Anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. So mimi ni bwana wa yote mema. Anayotoa nani? Kristo Yesu. Mimi ni bwana wa yote. So baraka zangu zote zipo, lakini sipewi kwa sababu gani? Mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa yeye ndio mmiliki wa vyote. Tunaelewana watu wa Mungu kweli? Tunaelewana vizuri kweli? So mimi nasoma ile andiko najiambia nimekosa gari nzuri, sio kwa sababu hiyo baraka sina, sio kwa sababu hiyo baraka sijapewa, nimepewa, lakini mimi ni nani? Ni mtoto.
Nimekosa hela nzuri, sio kwa sababu Mungu hana hela. Fedha na dhahabu ni mali yake, na mimi ni mwanae, na mimi ni mrithi wa ile neema alionayo. Kwa nini sasa nateseka? Utoto. Haya, nikuulize swali. Unampimaje mtu kama ni mtoto? Wewe unampimaje haraka haraka mtu kama ni mtoto? Unaangalia nini? Anaongea nini? Mkipeana mawazo anaweza kushauri vitu vizuri. Anaweza kutoa hoja zenye nguvu. So ukiona hana hoja zozote unasema jamaa bado ni mtoto. Jiulize, Yesu akiwa na miaka 12 alikuwa wapi? Hekaluni na wazee. Watu wakashangaa, huyu jamaa ambaye bado ni mtoto lakini mbona mambo anayoongea ni makubwa? So walimpima umri. Wakaona umri na yeye anasema si sawa. So kumbe dogo yoyote akikomaa, na ndio maana nasema tungejua mavitu mapema, tungefika mbali. So dogo wetu wa rohoni akikomaa, kwamba kwa kwetu huku, kwa Mungu wetu huku tuna kila kitu, tuna mali, tuna manyumba, tuna kila kitu. Lakini kwa nini hatusongi mbele? Kuna utoto. Maana yake anaenda kufuta utoto. Kwa lugha nyepesi naweza kusema hivi, Mungu hatafanya jambo lolote kama hauna ufahamu wa kutosha kuhusu yeye kwenye hilo jambo.